Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa Mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia. Daima na milele. Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa Mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia. Daima na milele. Bwana anafadhili, ni mwingi wa huruma, si mwepesi wa hasira, ni mwingi wa rehema. Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa Mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia. Daima na milele. Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa Mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia. Daima na milele. Bwana huwahifadhi wote wampendao, na wote wasio haki atawaangamiza. Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa Mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia. Daima na milele. Salamu Mama Mtakatifu wa Mungu, uliyemzaa Mfalme mwenye kutawala mbingu na dunia. Daima na milele.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Wapendwa wa Kristu wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Leo tutatafakari kwa nini tunasherehekea sherehe ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu tarehe 1 Januari. Kwa nini kanisa limeweka sherehe ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu tarehe 1 Januari? Labda tuanze na utangulizi, tuone ni kwa nini katika sherehe hii ipo kiliturujia, itakuwa jambo la msingi, lakini baadaye tutaangalia kwa nini tunamuita Maria Mama wa Mungu na kwa nini tunamuomba Mama Maria na ni kwa nini tumeweka tarehe 1 mwanzoni mwa mwaka kwamba ni sherehe ya Mama Maria, kwamba kanisa linatuhimiza kwamba muda ni wa muhimu sana hapa duniani. Kwa hiyo muda wetu unahesabika kuanzia moja mpaka kumalizia. Kwa hiyo tunaweka tarehe 1 ni kwamba tunamkabidhi Mama Maria hatusaidie katika maisha yetu, kwamba katika muda, kwa hiyo tarehe 1 katika tunapoanza mwaka tunaanza na Mama Maria, na tunapomaliza mwaka tunamaliza Mama Maria. Kwa hiyo tunapoanza tarehe 1 Januari ni kwamba tunaweka matumaini yetu kwa Mama Maria, kwa sababu ni mama wa Mungu, ni mama hawezi kutuangusha, ni mama ambaye atatufikisha mwisho wa safari, kama anavyotuambia Mtakatifu Thomas Aquinas kwamba Mama Maria ni sawa na nyota ya bahari ambayo huwaongoza mabaharia kufika mwisho wa safari yao. Vile vile Mama Maria ni nyota ya bahari au ni nyota ya alfajiri, kwa maana kwamba anatuongoza sisi katika njia ya mbinguni. Kwa hiyo tunapomshika Mama Maria katika maisha yetu, tukianzia na Januari, ina maana tumeweka Januari kuonyesha muda wetu kwamba tumempa muda wa mwanzo kwamba yeye atusaidie katika maisha yetu. Tukienda katika liturujia inasema sherehe ya Maria Mama wa Mungu. Kwa kufuata kalenda ya liturujia, baada ya kuadhimisha sherehe ya Bikira Maria mkingiwa dhambi asili tarehe 8 ambayo tunafanya Disemba, sherehe inayofuata kwa heshima ya Mama Bikira Maria ni kuadhimisha hadhi yake ya kuwa Maria Mtakatifu Mama wa Mungu. Sherehe hiyo inaadhimishwa tarehe 1 Januari, kilele cha oktava ya sherehe ya Noeli. Oktava ina maana yake siku 8 baada ya kuzaliwa Kristo, ambapo ni kilele cha baada ya kuzaliwa Kristo tunasema oktava, siku 8. Kanisa linapoadhimisha sherehe ya Noeli au Christmas linamwabudu Mungu Baba aliyemtuma mwanawe duniani azaliwe na kuwa mwanadamu. Kanisa linashangilia na kuadhimisha fumbo la umwilisho na kuzaliwa kwake Yesu. Sherehe ya Maria Mtakatifu Mama wa Mungu inakamilisha sherehe ya kuzaliwa Bwana, yaani Noeli. Sherehe hiyo inaweka mkazo kumwabudu Mwenyezi Mungu aliyemteua Mama Bikira Maria kuwa mama wa mwanawe Yesu Kristo. Na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu Mama Maria aliweza kumzaa mwana wa Mungu, Bwana wetu Yesu Kristo. Katika sherehe hiyo liturujia inampa heshima Mama Maria kama mama. Liturujia inampa heshima Mama Maria kama mama. Kwa historia fupi, kwa nini sherehe tunaisherekea, tunaweza tukaona kwamba kwa vile tarehe 1 Januari ilikuwa mwanzo wa mwaka kiserikali, siku hiyo yalifanyika maadhimisho katika dini za kipagani. Baada ya kuanza kuadhimisha sherehe ya Noeli ili kupinga maadhimisho hayo ya kipagani, kanisa la Roma liliweka siku hiyo kuadhimisha sikukuu ya Mama Maria. Na kwa dhahiri kabisa Maria mama wa Mungu, kanisa liliamua kuadhimisha sikukuu hiyo huenda kwa kupokea utaratibu kutoka kanisa la Mashariki ambalo makao yake makuu yalikuwa Konstantinople. Kanisa la Mashariki lilikuwa limeanza kumheshimu Bikira Maria mapema kabla ya kanisa la Roma. Baadaye sikukuu ya Mama Maria Mtakatifu Mama Mungu ilikuja kufifia hasa kwa tarehe 1 Januari, ikaja kuadhimishwa kama oktava ya Noeli. Hata hivyo, katika karne ya 6 huko Hispania na Ufaransa iliitwa Galia kwa wakati huo. Tarehe hiyo, tarehe 1 Januari, ikaja kuadhimishwa sikukuu ya kutahiriwa Bwana. Injili ya Luka ilikuwa msingi wa kuadhimisha sikukuu hiyo ya kutahiriwa Bwana. Na nukuu Luka 2:21 anasema, hata zilipotimia siku 8 za kumtahiri aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika kabla hajaichukuliwa mimba. Mwisho wa kunukuu. Katika marekebisho ya kalenda ya liturujia iliyotolewa mwaka 1969 baada ya mtaguso mkuu wa pili wa Vatikano, kanisa limeirejesha sikukuu hiyo. Imewekwa tarehe 1 Januari, tarehe yake ya asili ilipoadhimishwa na kanisa la Roma. Pamoja na kuirejesha katika tarehe hiyo, kanisa limeipandisha kuwa sherehe. Tunaposema sherehe katika liturujia kanisa tuna maana gani? Sherehe ni tendo kubwa ambalo Mwenyezi Mungu alimtendea Maria, ni kumteua kuwa mama wa mwanawe pale alipomtuma malaika Gabrieli kumpa habari hiyo. Tazama, utachukua mimba na kumzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mwisho wa kunukuu, ambapo tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 31 hadi wa 33. Mstari wa 31 hadi wa 33. Kutokana na ujumbe huo aliopewa Maria, hadhi kubwa ya Maria ni kuwa mama wa mwana wa Mungu, kama malaika alivyoongeza kusema, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Narudia, anasema hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 35. Kwa vile mwana wa Mungu ni Mungu, basi Maria ni mama wa Mungu. Hadhi hiyo ya Mama Maria ilithibitishwa tena na mababa wa Mtaguso Mkuu wa Efeso mwaka 431. Wakipinga mafundisho ya uongo yaliyozuka wakati ule, walitamka wazi hadhi ya Mama Bikira Maria kwamba ni Theotokos kwa Kigiriki au Kiyunani tunasema Theotokos, maana yake God bearer, yani aliyemzaa Mungu. Theotokos kwa lugha ya Kiyunani iliyotumika katika mtaguso huo, au walisema kwa Kilatini tunasema Dei Genetrix, Dei Genetrix kwa lugha ya Kilatini, na kwa lugha ya Kiswahili tunasema mama wa Mungu. Kwa lugha ya Kiswahili tunasema mama wa Mungu. Basi kanisa linapoadhimisha sherehe hiyo linamwabudu Mwenyezi Mungu aliyempa Maria cheo kikubwa cha kuwa mwanawe na kuitwa mama wa Mungu. Sala ya adhimisho Ekaristi zinaelekezwa kwa Mungu Baba ambaye kanisa linamwabudu. Na katika sherehe hiyo masomo ambayo tutayasoma, ambayo yatasomwa tarehe hiyo ni masomo yafuatayo. Unaweza kwa wakati wako ukayasoma. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 22 hadi 27. Utasoma kwa wakati wako. Na wimbo katikati tunatoka katika Zaburi ya 67 mstari wa kwanza hadi wa pili, wa 4, wa 6 na wa 7. Somo la pili linatoka katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7, na Injili inatoka katika Injili ya Luka sura ya 2 mstari wa 16 hadi wa 21. Kutokana na muda uliofupi, basi utayasoma kwa wakati wako, kwa sababu tafakari ya leo ina mambo mengi kidogo. Kwa hiyo najaribu kufupisha ili tuweze kugusa sehemu zote. Tunaposema Maria mama wa Mungu, hii ni dogma ya kwanza ya Mama Maria. Ilianzia toka karne ya 5 rasmi kwenye mtaguso wa Efesus kama nilivyosema mwaka 431. Na kuna dogma nne za Maria, za Mama Bikira Maria. Dogma ya kwanza tunasema ni Maria mama wa Mungu. Dogma ya pili tunasema Bikira Maria mkingi wa dhambi asili, au tunasema Immaculate Conception. Dogma ya tatu tunasema Bikira daima au Perpetual Virginity. Dogma ya nne tunasema Bikira Maria mpalizwa mbinguni, au aliyopalizwa Bikira au the Assumption. Kwa hiyo tunaona kwamba dogma ya kwanza Mama Maria mama wa Mungu ni ya muhimu na heshima zaidi. Hizi zingine tatu zina prove au zina support ile hadhi yake ya kuwa mama wa Mungu. Mfano tunasema kwamba mkingi wa dhambi asili. Ni wazi kabisa kama alikuwa ni mama wa Mungu, ni lazima alikuwa hawe na sifa ya kutokuwa na dhambi ya asili na kutokuwa na doa. Na ndio maana malaika anapokuja kumwambia umejaa neema, amwambii amsalimu Maria, anasema umejaa neema, which means kwamba Mama Maria alikuwa na neema. Kwa hiyo kama alikuwa na neema, ni wazi alikuwa amejaa neema ya Mungu, hakuweza kutenda dhambi kwa sababu alikuwa amejaa neema. Neema ni nguvu ya Mungu. Sasa Mama Maria alikuwa na nguvu ya Mungu na Bwana alikuwa naye. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba zinaendana, lakini tunaona kwamba Mama Maria, mababa wa kanisa wanamuita kwa Kigiriki au kwa Kiyunani Theotokos, God bearer, yani mama wa Mungu. Kwa mfano Mtakatifu Athanasius wa Alexandria anasema kwa ajili yetu Kristo alitoa mwili. Na tunaona ni kweli Wakristo wa kwanza hata kabla ya karne ya 5 kusema Mama Maria ni mama wa Mungu, waliamini kabisa Mama Maria kwamba ni mama wa Mungu. Lakini kwa nini mkazo huu ulitiliwa karne ya 4? Mkazo huu ulitiliwa karne ya 4, kulikuwa kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Nestorius. Nestorius. Huyu Nestorius alikuwa ni katika karne ya 4, huyu alikuwa ni askofu wa Constantinople. Huyu alidai kwamba Mama Maria alidai kwamba Maria sio mama wa Mungu ila ni mama wa Kristo. Kwa hiyo anasema yeye kama mababa wa kanisa walivyosema kwamba Mama Maria ni Theotokos, mama wa Mungu, lakini Nestorius alisema hapana, Mama Maria anastahili kuitwa Christokos, kwa maana kwamba yeye sio mama wa Mungu. Kwa nini alisema vile? Nestorius hakuwa kama anamdharau Mama Maria au hakuwa anapinga Mama Maria kwa mama wa Mungu, lakini ilikuwa ni uelewa wake kuhusu Kristo ambao ulipelekea kusema Mama Maria kwamba si mama wa Mungu, ni mama wa Kristo. Na Nestorius alikuwa na uelewa wa ajabu wa Mama Maria. Yeye Nestorius alisema kwamba wakati Yesu alikuwa tumboni kwa Mama Maria hakuwa Mungu, alikuwa ni mwanadamu. Lakini baada ya kuzaliwa ndio Mungu katika ule wanadamu Mungu akampa Mungu. Kwa hiyo Yesu aliye tumboni kwa Mama Maria alikuwa ni mwanadamu. Kwa hiyo akahold kwamba Mama Maria ni mama wa Kristo ambaye hakuwa Mungu, na Kristo alikuwa Mungu baada tu ya kuzaliwa kwa Kristo. Unaona? Kwa hiyo unaona yalikuwa ni mafundisho potofu. Kwa nini? Kama nilivyosema kwamba uelewa wake kuhusu Kristo ulikuwa ni tofauti kabisa, na ndio maana alisema kwamba Mama Maria sio mama Mungu. Lakini vile vile alienda mbali zaidi Nestorius akasema kwamba Yesu ana nafsi mbili. Akasema nafsi ya kwanza ni ile aliyokuwa tumboni mwa mama yake ambaye akamuita kwamba ni sio Mungu, lakini nafsi ya pili akasema baada ya kuzaliwa ndio Yesu akawa na nafsi ya pili. Kwa hiyo alikuwa na nafsi mbili ambazo zimetenganishwa. Lakini tunamuona Mtakatifu Cyril wa Alexander alikuja kupinga kwa vikali fundisho hilo na kulaani mambo ya Nestorius. Mtakatifu Cyril wa Alexander yeye alikuja na wenzake katika mkutano wa Efesus, walitoa tamko kwamba Kristu alikuwa ana nafsi moja yenye asili mbili, asili ya Mungu 100% na asili ya binadamu 100%. Hivyo akasema na inseparable, huwezi kuzitenganisha kama alivyokuwa anatenganisha Nestorius. Na alienda mbali zaidi akasema kwamba ingekuwa ni logic kusema kwamba Yesu ana nafsi mbili, na maana Utatu Mtakatifu ingekuwa na nafsi nne. Kwa hiyo unaona ni mafundisho potofu ambayo Nestorius alikuwa ameyaweka. Na mtu mwingine anaweza akasema kwamba Kristu ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwa nini Mama Maria awe mama wa Mungu? Ni kwamba Mama Maria anakuwa mama wa Mungu kwa logic kwamba Kristu ni Mungu. Kama nilivyosema katika topic zingine kwamba alitoa mwili kwa ajili ili awe mwanadamu. Lakini vile vile wengine wanasema Mama Maria alimzaa yupi? Alimzaa Kristu nafsi ya binadamu au alimzaa Kristu nafsi ya Mungu? Jibu ni kwamba Mama Maria alimzaa Kristu katika nafsi moja ambayo ilikuwa ina asili mbili, asili ya kimungu na asili ya kibinadamu. Ndio maana tunasema mama wa Mungu. Na tunasema vile vile Paulo amejibu vizuri sana swali hili. Katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 anasema, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa umungu kwa jinsi ya mwili. Yaani nani? Kristo. Narudia anasema maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa umungu kwa jinsi ya kimwili. Kwa lugha nyingine Paulo anasema kwamba tunapomzungumzia Kristo, yani utimilifu wa Mungu wote uko katika Kristo. Kwa hiyo ni logically ni kwamba Mama Maria anakuwa ni mama wa Mungu kwa sababu Kristo ana utimilifu wote wa Mungu. Kuna maswali mengine mtu anaweza kauliza akasema kwamba Mama Maria anawezaje kuwa mama wa Mungu kwa sababu hakuwepo eternally, kwa sababu tunasema Yesu alikuwepo kabla ya misingi ya ulimwengu, alikuwepo kabla, hakuzaliwa wala kuumbwa, lakini alitoa mwili. Mtu anaweza akasema kwamba Mama Maria hakuwepo eternity, aliwezaje kumzaa Mungu? Lakini na mimi nitakuuliza swali, je, mama aliyetuzaa alishiriki katika kuumbwa roho zetu au ya kwako? Binadamu anapozaliwa kwamba tunasema kwamba ana mwili na roho, lakini ile roho inakuwa ni ya Mungu. Kwa hiyo ile roho inakuwa ni ya Mungu. Kama ile roho ni ya Mungu, ile roho inakuwa ni ya Mungu, ni kwamba yeye ile roho ilikuwepo kabla. Anapokuzaa ile roho tayari Mungu alishatayarisha, anakuja kuimbody, yani anakuja kuiweka katika mwili wa binadamu. Taizungumza siku nyingine, ni topic ndefu sana. Je, ni nani anaweza kusema mama ni mama wa mwili wangu tu, lakini sio mama wa roho yangu? Yaani nani anaweza ka-claim kwamba kwa sababu roho imeumbwa na Mungu ikawekwa katika mwili, lakini mtu nani anaweza kusema kwamba bana, mimi mama yangu ni mwili tu, lakini roho hahusiki kwa sababu roho imetoka kwa Mungu? Hapana, ni kwamba nafsi inachukua vyote, inachukua mwili na roho. Ndio kama tunavyosema Mama Maria kwamba yeye ni mama wa Mungu. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba kwa sababu hakuwepo kule yeye amemzaa nafsi kamili, kama sisi tunavyosema. Kwa hiyo tunavyosema kwamba mtu binadamu anapozaliwa anazaliwa mwili na roho. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mama aliyenizaa mimi ni mama wa mwili tu, roho yangu haipo. Kwa hiyo tunapozungumza anapokuzaa wewe anakuzaa nafsi yako nzima, nafsi pamoja na roho ambayo imewekwa na Mungu. Kwa hiyo ulinganisho unatufundisha kuwa neno mzazi na mtoto, mama na mwana, inaelezea kwa nafsi na sio kwa sehemu au elements ya mtu anavyoumbwa. Hivyo mtu hawezi kusema mama wa mwili wangu tu au mama wa roho yangu tu, lakini wote kwa pamoja ni mama yangu. Ina maana ni mama yangu kwa maana kwamba nafsi yangu na yote, roho yangu na nafsi yangu inasema huyu ni mama yangu.
Ingawa mama aliyenizaa licha ya mwili kupewa roho na Mungu, huwezi kuvitenganisha. Ni nafsi moja, huwezi kuvitenganisha kusema kwamba wewe kwa sababu huyu ni mwanamke, mama amenizaa, basi ni mwili na hii ni roho, huwezi kuvitenganisha. Kwa jinsi hiyo umwilisho unaweza kuangalia kwa picha hiyo. Lakini vile vile tunaweza tukaenda katika maandiko matakatifu. Maandiko matakatifu, kwa sababu watu wanaweza kusema kwamba sisi Wakatoliki pengine tunazidisha sana kuhusu Mama Maria. Tunazidisha sana kuhusu Mama Maria. Na maandiko yanasema nini? Tukienda katika maandiko matakatifu tunakwenda katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 7 mstari wa 14. Anasema, kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama,Bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamuita jina lake Immanueli. Na mwinjili Mathayo ametafsiri vizuri sana jina la Immanueli. Tukisoma katika Injili ya Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21 hadi 23 anasema, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu, maana yake ndiye atakaye waokoa watu wake wote na dhambi zao. Mwisho kunukuu. Na tukienda mbele zaidi anasema, haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama,Bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Immanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Immanueli maana yake Mungu pamoja nasi. Hivyo unaweza kusema kwamba Mama Maria ametuzalia Mungu pamoja nasi. Mama Maria ametuzalia Mungu pamoja nasi, maana yake Immanueli, Mungu pamoja nasi. Lakini tukienda katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 42 43, tunaona Elizabeth akapaza sauti kwa nguvu akasema, umebarikiwa wewe katika wanawake, naye mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Limenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu anijilie mimi? Mwisho wa kunukuu. Ambapo tunasoma katika Injili ya Luka sura ya kwanza mstari wa 42 hadi wa 43. Huyu Elizabeth mke wa kuhani mkuu, mke wa padre, mke wa kuhani mkuu, anasema imenitokeaje neno la Bwana wangu kunijia mimi? Kigiriki Lord maana yake Wayahudi ina represent Yahweh. Wayahudi walikuwa watamki neno Yahweh kwa sababu walikuwa wanasema, yani walisema Yahweh, hawakulitamka lile neno kwa heshima walivyokuwa wanamheshimu Mungu. Lakini kwa Kigiriki tunasema Lord. Lord maana yake ni Mungu mmoja. Kwa hiyo Elizabeth anaposema neno hili la hata mama wa Bwana wangu anijilie, kwa lugha nyingine anasema neno hili hata mama wa Mungu wangu anijilie, kwa sababu Bwana kwa Kigiriki tafsiri yake ni zaidi ya moja, ni kwamba ni Mungu, ni Mungu mmoja. Kwa hiyo kwa lugha nyingine anasema imenitokeaje neno hili hata mama wa Bwana wangu. Pale badala ya Bwana andika Mungu, mama wa Mungu wangu anijilie. Unaona? Kwa nini? Unaona? Kwa hiyo unaweza kuona kwamba maandiko yanadhihirisha umama wa mama Bikira Maria kwamba yeye ni mama wa Mungu. Lakini tunaweza tukajiuliza kiteolojia, kwa nini Kristo azaliwe na mwanamke? Kwa nini? Kiteolojia ni kwamba Kristo alikuwa azaliwe na mwanamke ili awe familia ya damu. Na Mungu katika kutukomboa ni kwamba sisi tulimkosea Mungu ambaye ni infinite, yani kwamba infinite ni kwamba beyond human, yani ni zaidi ya binadamu. Kwa hiyo alitakiwa mtu mwenye asili ya kimungu na asili ya kibinadamu hawezi kufanya kazi ya kurudisha uhusiano, hawezi kurejesha daraja lililovunjika, ambaye ni Kristo, ambaye tunaona ametoa mwili na amekuwa binadamu, na alitoa mwili ili aweze kufa msalabani kwa ajili ya kuja kutukomboa kama walivyoagua manabii. Lakini tunamwona Mama Maria anasema neno fiat. Fiat maana yake ndimi mtumishi wa Bwana, nitendee ulivyonena. Maria alivyosema, unaposali ile sala ya malaika wa Bwana ni sala nzuri sana ambayo unaposema ndimi mtumishi wa Bwana nitendee ulivyonena, pale pale Mama Maria alivyosema vile, Roho Mtakatifu alimjaza na alivuviwa na Roho Mtakatifu na aliweza kufungua mbingu ambayo ilikuwa imefungwa na wazazi wetu wa kwanza Adamu na Eva. Kwa hiyo unaona kama Mama Maria ni vile vile tunamwona Mama Maria kama burning bush. Yani tukisoma katika kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 2 tunasema malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho hakikuteketea. Katika typology ya aya hii ni kwamba Mama Maria baada ya kumzaa Kristu bado alibaki na ubikira wake, kama tulivyosema katika dogmas kwamba Mama Maria ana perpetual virginity, yani ni bikira daima. Kwa hiyo kwa kumzaa Kristu hakupoteza ubikira wake. Ni sawa kama kile kijiti cha moto ambacho Musa alikiona kwamba akiteketei, yani kinawaka akiteketei. Na ndivyo hivyo Mama Maria kwamba ni bikira immaculate, ni bikira asiye na doa, ni bikira ambaye hakuweza kupoteza ubikira wake. Tunasema kwamba sanduku la agano, sanduku la agano kwa maana yake nini? Tukiangalia katika Agano la Kale, sanduku lile la agano lilikuwa lina vitu vitatu. Lilikuwa limewekwa neno la Mungu, Ten Commandments, lilikuwa limewekwa fimbo ya Aroni na mkate, ambapo fimbo ya Aroni inaonyesha ukuu wa kikuhani. Amri 10 za Mungu zinaonyesha kwamba Bwana Kristo Yesu ndio the author au boss wa Agano la Kale na Jipya. Lakini vile vile tunaona kwamba mkate wa uzima, Yesu ni mkate wa uzima. Hizi zilikuwa ni alama tu ambazo zinaonyesha ukuu wa Mungu. Lakini Mama Maria hajabeba, amembeba mkombozi, amembeba Mungu Kristo mkombozi wa dunia. Ndio maana tunasema sanduku la agano. Na hata kusoma katika kitabu cha Ufunuo tunaona kwamba Ufunuo 12 pale tunaona kwamba kuna joka kubwa linataka kumshambulia huyu mama. Mara mtoto ananyakuliwa. Waandishi wengi wamechambua pale, ukiona joka limechambuliwa kama nani? Joka limechambuliwa kama ni shetani, yaani imekuwa individual kwamba ni shetani. Lakini mtoto amechambuliwa kama nani? Kama Kristo. Sasa Mama Maria hapa kuna contentious argument. Wengine wanamchukua kama kanisa au wanasema Israel. Lakini logically ni kwamba kama umesema kila kitu umechukua individual, yani umechukua kwa nafsi. Nyoka umesema ni shetani. Mtoto umesema ni Kristo. Kwa nini kunakuwa kuna ukakasi gani kusema Mama Maria ni amekuwa represented pale? Kwa hiyo ni wazi kabisa logically inakuja kwamba aliyemzaa Kristo ni Mama Maria. Kwa hiyo ni Mama Maria ambaye amevikwa taji la jua kichwani na nyota 12, ambapo tunaona Mama Maria dogma of Assumption. Unaona dogma of Assumption. Kwa hiyo vile vile tunaona kwamba Mama Maria, tunaweza tukasema Mama Maria ni tunamfananisha na mti wa uzima katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Kwamba kwa nini tunamfananisha Mama Maria na mti wa uzima? Tunamfananisha Mama Maria na mti wa uzima kwa sababu amemzaa Kristo. Tunaona Eva yeye katika bustani ya Edeni alivunja uhusiano na Mungu. Alileta uadui, alimkaribisha shetani katika nafsi yake, na tukavunja uhusiano, tukapoteza thamani ya, tukapoteza neema ya utakaso, tukapoteza utukufu, tukapoteza furaha. Lakini Mama Maria aliposema yes, ina maana alirudisha mbingu katika hali yake, alileta uhusiano ule kwa kusema yes, basi kwa kusema ndio, fiat. Kwa hiyo tunamuona kwamba Mungu aliweza kushuka kwa duniani kupitia Mama Maria, kama anavyotuambia Mtakatifu Agostino kwamba Mungu alimleta Kristo kupitia Mama Maria ili dunia impokee Kristo kupitia Mama Maria. Kwa Mama Maria tunamfananisha na mti wa uzima kwamba ni mti wa uzima uliozaa tunda. Tunda hilo ni la Kristo ambaye ni wokovu, ni wokovu wetu. Kristo ambaye ni wokovu wetu wa ulimwengu. Lakini vile vile tunaweza kuona kwamba Mama Maria ni mama ambaye tumekabidhiwa na Kristo mwenyewe. Hajajikabidhi, ametukabidhi Kristo mwenyewe. Tukisoma katika Injili ya Yohana sura ya 19 mstari wa 25 hadi wa 27, anasema na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye Mariamu wa Klopa na Maria Magdalena. Basi Yesu alipomuona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, Mama, tazama mwanao. Kisha akamwambia yule mwanafunzi, tazama mama yako. Na tangu saa ile yule akamchukua nyumbani kwake. Mwisho wa kunukuu. Unaweza kuona kwamba Yohana anarepresent wafuasi wa Kristo, anarepresent wafuasi wote, lakini vile vile anarepresent kanisa, kwamba Yohana akamchukua Kristo wakaishi, akamchukua mama Maria ambao walikaa Efesusi. Efesusi ni mji ambao waliishi kwa miaka mingi, mji ambao uko Uturuki. Mji ambao uko Uturuki. Unaona kwamba Kristo anamkabidhi Mama Maria kwetu sisi Yohana anakuwa anatuwakilisha pale, lakini Kristo anamkabidhi kwamba huyu ni mama yako. Na hata katika kitabu cha Ufunuo tunaambiwa kwamba 12 kwamba shetani anapigana vita na wale uzao wa Mama Maria. Uzao wa Mama Maria ni wale waliobatizwa na wanaomfuata Kristo. Lakini Mama Maria, kwa nini tunakuwa tunamuomba katika shida zetu? Tunapata jibu zuri katika Injili ya Yohana sura ya 2 hadi wa 10, pale katika harusi ya Kana. Katika harusi ya Kana tunaona watu hawana divai, lakini Mama Maria anakwenda kumwambia Kristo. Kristo anamwambia una nini nami, saa yangu haijafika. Lakini anamwambia lolote atakalowaambia fanyeni. Tunaona wanapata divai ambayo ni wanasema mziki mnene mwanzo mpaka mwisho. Kwa sababu Mama Maria anamwambia kwamba lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo Mama Maria anamuomba Kristo ambapo anatenda muujiza wa kwanza. Na Mama Maria kumuomba Kristo kutenda muujiza wa kwanza sio wakati ule wa harusi ya Kana tu, ni kwa eternity. Ni kwamba mara zote Mama Maria anamuomba Kristo atende muujiza katika maisha yetu, anamuomba Kristo atuletee furaha, anamuomba Kristo aingie katika maisha yetu, anamuomba Kristo atusaidie katika maisha yetu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Mama Maria ni mama wa Mungu, kwamba tunapoanza mwaka mpya ni muhimu sana kumweka Mama Maria mbele katika maisha yetu, kwa sababu yeye anajua kitu gani ni bora kwetu. Yeye anajua mahitaji yetu na anayaomba kwa Kristo kwa utimilifu uliokamilika, tofauti na sisi ambavyo tungeomba. Na Mungu amemuinua Mama Maria kwamba tunaangalia kwa mfano, tukiangalia katika wote walioshiriki kwenye utume wa ukombozi, hakuna aliyepewa sehemu ya juu iliyo takatifu kama mama wa Yesu Kristo. Hakuna yeyote ambaye angeweza kupata digrii hiyo ya juu na utakatifu wa karibu kama yeye. Kama Mungu aliweza kuwatakatifuza manabii na mitume kuwa mashahidi wake katika ulimwengu huu, itakuwa zaidi kwa Mama Maria aliyemzaa Kristo. Tunasoma Matendo sura ya 3 mstari wa 15. Mkamuua yule mkuu wa uzima ambaye Mungu amemfufua katika wafu, na sisi tu mashahidi wake. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo kama Mungu ameweza kuwatakatifuza manabii wengine, itakuwaje kwa huyu ambaye amemzaa Kristo? Kwa mfano tunaweza kusema kama Yohana Mbatizaji alikuwa mtakatifu kwa kutayarisha tu njia ya Bwana, itakuwaje kwa yule aliyemleta duniani ambaye ni Mama Maria ambaye alimlea? Kama huyo Yohana Mbatizaji amekuwa mtakatifu kwa kutayarisha ile njia ya Kristo, itakuwaje kwa Mama Maria? Ina maana itakuwa ni zaidi hapo. Kama mama yake Yohana alipata utakatifu kwa kumzaa mtayarishaji ambaye ni Yohana Mbatizaji, huyo Elizabeth. Elizabeth amekuwa mtakatifu kwa kumzaa mtayarishaji tu wa njia, itakuwaje kwa aliyemzaa Bwana wa mabwana aliye Kristo? Mpendwa mtazamaji, unaweza ukajiuliza swali, itakuwaje kwa Bwana wa Bwana aliye mfalme wa Kristo? Kama Mungu mwenyewe kwa makuhani wa Agano la Kale alisema, kuweni watakatifu na wasafi kwa sababu mnabeba vyombo vilivyo vitakatifu. Kusoma kwamba Mungu aliwafanya makuhani wa kale kuwa watakatifu kwa sababu walikuwa wanabeba vyombo vitakatifu. Tunasoma katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 3 mstari wa 11. Ole wake mtu mbaya, shauri itakuwa kwake, kwa maana atapewa ijara ya mikono yake, yaani mikono inayoshika matakatifu. Kwa hiyo tunazungumza kwamba mikono inayoshika matakatifu itakuwa ni mitakatifu, na tunapewa ole kwamba tunaposhika vitu vitakatifu wakati mwingine mtu anaweza kafanya kazi sakristia akaona kila kitu ni poa, akaona ni sio, akaona kwamba kila kitu ni sawa, akaona hivi ni hatari sana. Kwa hiyo tunaposhika vitu vitakatifu au tunapozungumza mambo matakatifu, lazima na sisi tuwe watakatifu. Na kama vyombo vitakatifu vinavyotumika kwa ibada takatifu vinawekwa wakfu. Kwa mfano kuna vyombo vitakatifu vinawekwa wakfu, mfano kanisani vinanda vinawekwa wakfu, siborium na kadhalika, vinawekwa sehemu maalum na kuheshimiwa. Hivyo Mama Maria aliyemzaa mtakatifu wa watakatifu hawezi kuwa na doa lolote la dhambi, ambaye alichaguliwa toka eternity. Tunapomuita Bikira Maria mama wa Mungu, tunaweka imani yetu kwa vitu viwili. Kwanza, mwanawe Yesu Kristo ni mtu kweli na Mungu kweli. Huwezi ukavitenganisha. Tunasoma katika Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno alitoa mwili, na kama Yesu asingekuwa na ubinadamu, Maria asingekuwa mama yake.
Namba 2 ni kwamba Yesu ni Mungu wa kweli, la sivyo Maria asingekuwa mama wa Mungu. Kama tukisoma kwa mfano kwa barua ya Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9, maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Mtu anaweza kusema kuwa Mama Maria hakuwepo eternity, aliwezaje kumzaa Mungu? Unaona, kama nilivyosema hapo awali kwamba Mama Maria anaitwa mama wa Mungu kwa sababu ni neema au karama aliyopewa na Mungu, alipendelewa na Mungu. Na Mama Bikira Maria chini ya kivuli cha Roho Mtakatifu kwa kuungana na nafsi ya pili ya Mungu ya Utatu Mtakatifu mwabudiwa, anakuwa mama wa Mungu. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, unaweza kuona kwamba tunapoadhimisha sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu, ni tunaadhimisha kwamba Mama Maria ni mama wa wote wanaomwamini Kristo, mama wa binadamu wote. Na ndio maana katika Biblia kuna neno linaitwa mwanamke. Yesu anapozungumza amezungumza mara mbili mwanamke, ana maana ni mama wa wote. Labda nitaizungumza siku nyingine na tafsiri kubwa sana. Kwa hiyo tunapoanza mwaka mpya, kanisa limeweka kwamba lazima limeweka sheria Mama Maria kwamba atuongoze, kwa sababu yeye atatufikisha bandari salama, atatufikisha sehemu salama, kwa sababu Mama Maria ni malkia wa watakatifu. Watakatifu wote amewaongoza salama, watakatifu wote amewafikisha mwisho wa safari yao. Na sisi hatuna budi kumuomba Mama Maria, hatuna budi kumuomba katika shida zetu. Na njia nzuri ya kumuomba Mama Maria ni kusali rozari, litania na sala zake. Na tunaposali, Mtakatifu Francis de Sales anasema kwamba the best way to pray is to pray the rosary. Kwa nini? Tunaposali rozari ndipo tunasali vizuri, kwa sababu Mama Maria ni mama wa Mungu, kwamba kama malaika alivyosema amejaa neema na Mungu yuko naye muda wote. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, katika kwanza ni kutakia mwaka mpya, lakini vile vile ni kutakie furaha ya mwaka mpya na amani ya Kristo, ambapo Mama Maria anapokuja kwako anakuja na Kristo kama unapomuona. Kwa hiyo akija na Kristo anakuja na Mungu, kwa sababu muda wote yeye Mama Maria kazi yake ni kutuletea Kristo, kazi yake ni kutupeleka kwa Kristo, na kazi yake ni kuhakikisha kwamba tunafanya yale ambayo Kristo anahitaji. Ndio maana katika Injili ya Yohana sura ya 2 mstari wa 5 anasema lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa hiyo Mama Maria tunaona ni mwinjilishaji. Tunaona kwa mfano matokeo mbalimbali, kwa mfano tukio la Fatima, Mama Maria anaonyesha watoto kwamba kuna jehanamu. Unaona Mama Maria, kwa hiyo anatutaka tusipotee. Anasema kuna jehanamu, anaonyesha watoto wa Fatima jehanamu. Jamani, jehanamu ipo, msifanye masiara. Na matokeo mbalimbali, kwa mfano tukio la Lourdes anaonyesha kwamba yeye ni Immaculate Conception. Mama mkingo dhambi asili, kwa lugha nyingine ni kwamba kwa nini tunasema Mama Maria mkingo dhambi asili? Tunasema Mama Maria mkingo dhambi asili kwa sababu hatuwezi kwenda mbinguni na dhambi. Mbinguni tunakwenda tukiwa safi, na ndio maana kabla kwenda mbinguni lazima tusafishwe. Ila tutakapoingia katika utukufu wa Baba na sisi tutakuwa immaculate, na maana hatutatenda dhambi tena kwa milele. Unapokuwa mbinguni tena unakuwa immaculate na wewe, kwa maana kwamba unakuwa huna doa la dhambi. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Maria ni icon ambayo inatuonyesha utimilifu wa Mungu katika maisha yajayo. Tumsifu Yesu Kristu. Niwatakie siku njema. Vivo Christus.